God is good and that is nature. Wow.
Bwana ni mwema na siku zote.
Siku zote.
Bwana ni mwema na kila wakati.
Amina. Kabla nianze mahubiri, nilitumwa na salamu na mmoja wetu anaitwa Njenga, John Njenga pamoja na mke wake Ruth. Waliniambia nikifika Ambassadors niwape salamu zao, wako Uasin Gishu County. Mmepokea salamu? Wakasema wako na sisi kwa mipango yote ambayo tunaendelea nayo kama kanisa. Nikawaambia tunachanga kwa ajili ya tent ama kurudi mahali tulipotokea. Kilichonifanya niweze kuipa kichwa hiyo ni ya kwamba kanisa limetoka mbali, na tunapoangalia siku hizi mambo mingi kwa kanisa ni kama tumesahau mahali tulitoka, tukahiga sana mambo ya nje kuliko mambo misingi ambayo tunastahili kufuata kama nini, kama kanisa ama kama Wasabato. Tutumie jina Wasabato. Ndio maana nikaipa back to basis, kwa maana tukiangalia sisi wenyewe ni kama kuna pahali tumejichanganya ama tumechanganyikiwa. Nimebase sermon yangu katika kitabu cha Yeremia. Tunaona wana Israeli walikuwa ni taifa teule ambao kila wakati Mungu alikuwa nao, na tunaona kuna mahali walifika wakaanza kujitengenezea tumiungu twao, wakasahau Mungu ambaye amewatoa mbali na mahali anawapeleka, wakaanza kutengeneza miungu yao. Walikuwa na Mungu, walikuwa wanamuita nani? Baal. Wakawa wanatoa vitu kama gold, silver kwenda kutengeneza nini? Hiyo miungu. Na bado wakasahau wao ni taifa nini? Teule. Sisi nasi ni kama hao wana Israeli saa hii, kwa maana tunayo miungu ambayo tunaabudu. Huenda tunajiita taifa nini? Teule ama watakatifu, lakini mambo ambayo tunatenda ni kinyume na utakatifu wa nani? Wa Mungu wetu. Maana siku hizi kuna mambo mingi, tumeingia ulimwenguni kwa hali ya fashion. Mambo ya kidunia tumeingiza. Hata Biblia kusoma imekuwa ni nadra sana. Kwa kanisa ni wangapi wako na hard copy ya Bible hapa? Sitaki simu, nimesema Biblia. Unajua hiyo ni mtego mmoja ambao shetani ametuwekea. Tumejifanya kila kitu ni simu. Wakati uko na simu, nimesema tumetaja fungu fulani, tufungue tusome. Uko na simu, sasa ile unatafuta kifungu, ka message kanaingia. Message ikiingia utasoma fungu ama ni message utaangalia kwanza? Tuchanuke. Tusijichanganye tuseme tumechanuka ili hali tunaendelea kufanya nini? Kuzama. Huenda tunakuja hapa kila Sabato, tunajinyima mambo mingi, lakini hakika tukuja tupotelee hapo. Ile ningewashauri, hata kama tuko na simu, Biblia ni muhimu, kwa maana haina mambo mingi, na wakati umezama katika Biblia hautakuwa tempted na mambo mingi. Simu ziko sawa, lakini hiyo ni mpango moja ya shetani kufanya nini? Kutuangusha. Kwa maana saa zingine unaweza kuwa na simu izimike, utasoma nini? Ama ihang. Back to basis. Tujirundie tukue Wakristo wa kweli. Hasa tunaweza kuwa tunaangalia wengine tunaona wamepotea. Kumbe sisi tunaweza kuwa shilingi iliyopotelea wapi? Kwa nyumba.
Na ni afadhali mwenye amepotelea nje kuliko aliye shilingi iliyopotelea wapi? Ndani. Maana yenyewe ijui imepotea, iko hapo tu, iko hapo tu. Ndio Mkristu ama Yesu akaongea na mtumishi wake Yeremia, akamtuma kwa mfinyanzi. Nataka tuangalie hiyo story about the potter. Hiyo ni Yeremia 18. Naomba tusomewe Yeremia 18 from 1 mpaka tufike hapo 5.
Yeremia 18 fungu la kwanza hadi la tano. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa gurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema. Verse 6. E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuung'oa na kuuvunja na kuuangamiza. Verse 8, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitaghairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda.
Haya, tusimamie hapo. Ndio tunaona Yesu aliongea na Yeremia akamwambia aende kwa mfinyanzi aangalie ile kazi anayoitenda. Alipoenda alikaa akitazama jinsi huyo mfinyanzi anatengeneza nini udongo, akafanya shapeless thing, akaiharibu. Maana intention yake ilikuwa ni atengeneze kitu nini, kitu kizuri. Alipoivunja, Yesu akaambia Yeremia, hivyo ndivyo na mimi nilivyo, kwa maana taifa langu linatenda kinyume changu. Hivyo mfinyanzi anavyo haribu huo udongo na kuutengeneza, hata mimi atakayeamini ama atakayekubali Kristo atamuunda upya. Na ndio nasema hivi, kama sisi tunaoitwa na Kristo tutakapoziacha njia zetu zilizo mbaya, hakika kwa maana kanisa letu limechafuka, na kama ni ukweli tusimame na ukweli, na Kristu ndiye atakayetusaidia. Kwa maana tukiangalia yale mambo yanayoendelea, inaonekana tumeoza na tunatenda kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Tumekuwa kama wale wana Israeli walipoanza wanajua ukweli wa Mungu na inayowapasa, lakini wakaanza kuabudu miungu mingine, ilihali walipewa amri ngapi? 10. Wanaambiwa wasiabudu Mungu mwingine, lakini wakasema wacha sisi tujitengenezee kamungu ketu, kwa maana hata tukikahitaji sikanatupia tunachotaka, ilihali wanajua Mungu wa kweli. Na sisi tuko kama wao, tuko na tumiungu twetu ambao kila mmoja anajua kamungu kake ni kagani. Kuna wale wanaoabudu fedha, kuna wale ambao wanaabudu wapenzi wao. Huyu akikwambia hivi, huyo ndiye Mungu wako. Tumechanganyikiwa, hatujui njia ni gani. Lakini neno la Bwana lasema turudi pahali tulikosea wapi njia.
Nayo ile itatufanya tujue mahali tulikosea njia ni nini, ni neno la Bwana, na ndilo litatuweka katika njia inayostahili. Kwa maana tukubali Kristu atuunde na atutengeneze upya. Kama vile mfinyanzi anaharibu chombo, nasi kila mmoja tumkaribishe Kristu aweze kutuvunja vunja, atutengeneze, atuunde. Tukitokea tunaonekana tukiwa vyombo vilivyo safi machoni pa nani? Pake. Hilo ndilo neno ambalo Kristo ameniongoza niweze kushare na nyinyi mchana huu wa leo. Kwa maana tusiporudia ile njia ya kale, hakika tutaangamia. Tusikae kama wale wali 10, tusubiri kumngojea Kristo, ili hadi taa zetu tumefanya nini? Zimeisha mafuta. Akija ndio tunakimbia kutafuta wa kutupea. Ni wakati wetu sasa tuweze kuamuka, tutoke katika usingizi, tumwangalie Kristu aliye kweli, kwa maana neno lake lasema, amtumainia Bwana hakika ataishi. Tusomewe Yeremia hiyo 17:7.
Yeremia 17 fungu la 7. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Yes, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana. Maana Bwana ni tumaini lake. Tusitegemee wanadamu, tusitegemee fedha, wala tusitegemee akili zetu wenyewe, bali tumtumainie Kristu. Maana tutakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto. Kila wakati tutakuwa tuko evergreen. Kristu atusaidie tuweze kumtegemea na tuweze kurudia njia zetu, tumkaribishe katika maisha yetu, aweze kutuunda upya. Tukiangalika at least tunavaa hiyo sura ya Kristu. Kristu aweze kutubariki. Hakika kuja kwa Bwana Yesu ku karibu. Ni jukumu lako na jukumu langu tufanye yanayotupasa ili Kristo anapokuja tuwe katika kundi ambalo tutakaa na yeye milele na milele. Tuombe. Kristo mwema, tumesikia neno lako ya kwamba tumetanga mbali na wewe, tunahitaji kuundwa upya. Kristo, kwa nguvu zetu hatutaweza. Baba, kila wakati tunajaribu kutenda yaliyo mema, lakini twajipata pale chini. Twahitaji neema yako, twahitaji nguvu yako, ndiposa tutaweza kusimama na tuweze kurudia njia iliyo njema. Tuongoze, tuonekanie. Kristo utakaporudi, tuweze kuwa katika kundi kuu litakalokulaki mawinguni, ili tuweze kukaa na wewe milele, tuweze kufurahi milele. Kupitia kwa Kristo aliye haki yetu tumeomba.